Kumekuwa na maneno yakizungumzwa mtaani, lakini pia watu wakiyazungumza wakisema kwamba kizazi hiki kimebadilika, kizazi hiki kina kiburi, kizazi hiki hakina heshima. Na sehemu ambapo wanalalamika sana ni upande wa mabinti, ewe watoto wa kike. Na kweli ukitazama katika maisha haya tulionayo, dunia hii tulionayo kweli imebadilika, imebadilika vitu vingi sana ambavyo hapo zamani tulikuwa tunaambiwa tu na mababu zetu, ilikuwaga hivi, ilikuwaga hivi. Sasa hivi mambo kweli tukiyaona tunaona kweli mambo kweli yamebadilika. Zamani kumkuta mdada anajiuza mtandaoni live, yani bila uoga wowote, zamani ilikuwa ni ngumu sana. Sio kwamba hawakuwepo, walikuwepo, lakini kidogo kulikuwa kuna kiheshima, pamoja na kwamba anafanya biashara, lakini kulikuwa kuna heshima. Lakini sasa hivi kumechafuka, yani binti anaposti yupo nusu uchi, hana hofu ya kwamba hiyo picha ataiona baba mdogo, ataiona ndugu yake yeyote wa kiume, yani hana hiyo hofu, anaposti. Lakini tusikimbilie kumlaumu huyo dada, wala tusikimbilie kusema kwamba huyo dada amechanganyikiwa. Hapana, kuna wakati ninyi wazazi ndio mnasababisha mpaka huyo binti anakuwa kwenye hali hiyo. Sasa unaweza usinielewe, lakini chukua muda unisikilize mwanzo hadi mwisho upate kuelewa maana kwa nini nazungumza hiki, kwamba ninyi wazazi mnaweza mkawa chanzo cha kufanya mpaka mambo yanakuwa katika hali hii. Hebu tutafakari kitu hiki. Umepigiwa simu wewe kama mzazi na ndugu yeyote, huwa mnawasiliana wakati mwingine, wewe upo kijijini, yeye yupo mjini. Naomba niwasaidie wakina mama wa vijijini, kwa sababu yawezekana asilimia kubwa ya watoto wanaojiuza mjini sio watoto wa mjini, bali ni watoto wa kijijini. Na sio kwamba walitoka nyumbani waje wajiuze, hapana. Kuna mazingira ambayo yamesababisha mpaka huyo mtoto akaingia kwenye mfumo huo. Wewe umepigiwa simu, nahitaji mfanyakazi wa kike wa ndani, binti, pasipo kufanya uchunguzi wowote kwamba mtoto wangu anaenda kuishi kwenye nyumba gani, mtoto wangu anaenda kuishi katika mazingira gani, hata kupeleleza mazingira ya hapo ambapo anahitajika, ni mazingira ya design gani, kwa sababu una tamaa ya pesa, unamwona huyo binti wako ndo aje au chanzo cha kufanya ninyi mtajirika kupitia kazi ya ndani, pasipokuwa na fikira za baadaye, basi unakurupuka wewe mzazi, unamtuma mtoto wako kwenda mjini, anaenda kufika kule, wewe mzazi huku hujui chochote anachokifanya kule. Yawezekawa anafika kule anaanza kupewa masharti, na masharti hayo yanambana na yanamfunga yeye kukwambia wewe ukweli kwamba mama, kama huku nafanya kazi ya ndani au sifanyi kazi ya ndani. Tumekuwa na mabinti wahuni sana, si kwamba wakati mwingine walipenda wao, hapana. Wakati mwingine ninyi wazazi ndio mliruhusu kumtuma mtoto kwenda mjini kwenda kufanya kazi pasipo kujua mazingira anayoishi ni mazingira gani. Biblia inasema hivi, ngoja nikusomee Biblia hapa. Ngoja nikusomee Biblia hapa. Na leo kidogo maiki zangu naziona hazina moto, zinaweza zikakata muda wowote. Kwenye kitabu kile cha Methali ishirini na ngapi? Methali 26, Methali 22. Hebu tuangalie Methali 22 na ule mstari wake wa 6. Methali 22 na ule mstari wake wa 6. Maandiko matakatifu yanasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Biblia inakwambia umlee mtoto katika njia impasayo. Si kwamba ninyi wazazi hamjui kulea, mnajua kulea, lakini hiyo njia ambayo wewe umemlea mtoto wako, nataka aje awe na maadili mazuri, aje awe na adabu, ulistahili hiyo njia uiongoze wewe mwenyewe, mzazi mwenye uchungu na mtoto wako. Sasa unamtengeneza mtoto anafika kwenye levo ya heshima ya adabu, unamruhusu kwenda akalelewe na mama mwingine, tena hamuiti mama, anamuita dada. Anaenda kule, wakati mwingine anamuita bosi wake, anaenda kule, anaenda kufanya kazi. Yule mwenye nyumba hataweza kumlea huyo mtoto kama jinsi ambavyo Biblia inakwambia umlee mtoto katika njia ipasayo. Hataweza kumlea kama jinsi ambavyo wewe ulikuwa unamlea hapo nyumbani. Ulikuwa unamtengeneza aje awe binti mwenye adabu, mwenye heshima, aje awe binti mwenye kuheshimika na kila mtu, lakini unamruhusu mtoto akakulelee mtu mwingine. Sisemi kwamba msiwatume watoto wenu wakafanya kazi mjini. Ninachozungumza hapa ni kwamba hakikisha unajua mazingira anayoenda. Yaani ni heri upoteze nauli ukamfikishe mtoto wako mahali anapoenda, kisha urudi, uwe na uhakika anafanya kazi gani na mazingira gani. Sasa leo kuna watu waliletwa mjini, walipofika mjini wakakuta kazi walioitiwa sio hiyo ambayo wameikuta pale. Unakuta ana kazi nyingine. Hivi unajua leo kuna watu wametolewa mjini, mabinti wakidaiwa kwamba waje wafanye kazi za ndani, lakini walipofika ndani ya geti hawajafanya hiyo kazi walioitiwa. Wameingia kwenye mikataba ya kuuzwa, wameingia kwenye mikataba ya kuwa madangulo, wanalala mchana, usiku wapo kazini. Na unakuta huyo mtu, huyo binti yupo chini ya mtu. Kwa mteja anakuja, anafika kwanza kwa bosi wake, anamlipa hela, kisha ndo wewe binti unaenda kufanya kazi, afu nasubiri mwisho wa mwezi upokee mshahara. Kuna hao mabinti wanaopitia hali hiyo. Chanzo ni nini? Chanzo sio kwamba yule binti ametaka aishi maisha hayo. Ninyi wazazi ndio umeruhusu, kwa sababu hujamfuatilia mahali na kazi anayoenda kuifanya ndio hiyo ambayo wewe umepigiwa simu. Sasa sisi tunaamini tu kwamba mtoto atakapoenda mjini atapata pesa, atatuletea pesa, atakuwa anatuma pesa. Kumbe wakati mwingine haifanyi hiyo kazi, na ndio maana leo mtandao unachafuliwa na mabinti kwa kujiposti wako uchi, kwa sababu wakati mwingine wapo ndani ya sheria kali ambazo zinawabana na zinawaruhusu kufanya hivyo, zinawaruhusu kufanya hivyo. Mzazi hujui, wakati mwingine huna hata simu kubwa ya kukupa habari, huna taarifa yoyote. Kumbe mtoto wako mjini anauzwa. Mtoto wako mjini ni biashara ya mama, ni biashara ya mtu. Kwa siku yule mtoto anaingiza asilimia kubwa, anamlipa yule mama ambaye tunadaiwa kwamba yupo kwake anafanya kazi za ndani. Kwa tunaposema kizazi kimeharibika, tusikilaumu tu kizazi, tulaumu pia na mwanzo wa huyo mtoto hiki kizazi kuharibika. Tuanze huku kwanza, kwa sababu hata mti hauanzi juu, unaanza chini ndio unapanda, hauanzii juu kushuka chini. Kwa hata huyu mtoto kufika na kuharibika, tunaanza huku. Aliyesababisha yote hayo ni nani? Kwa leo kuna mabinti wanaishi kwenye maisha ambayo sio ya kwao. We mzazi, usiwe na tamaa ya pesa kupita akili Ya kujua mtoto wako anaishi maisha gani. Yaani tumepoteza thamani ya yule binti. Yaani leo binti anaishi maisha ya uzinzi, yaani anaishi maisha mabovu. Ni heri huyo binti ukamwacha nyumbani akakusaidia wewe mama kazi zako, kazi za nyumbani. Ni binti ambaye kesho ataolewa na mwanaume mwenye akili, mwenye future ya kufanya maisha, kuliko namruhusu mtoto wako anaenda kufanya kazi ya mshahara wa 50,000, alafu mwisho wa siku anakuja huyo binti ameharibika. Ni kwa sababu yupo mjini, ni kwa sababu yupo Dar es Salaam, ni kwa sababu yupo Mwanza, ni kwa sababu yupo Mbeya, ni kwa sababu yuko Dodoma. No, jiulize kwanza, huyo binti mazingira anayaishi mazingira gani? Hivi leo katika maisha tu haya ya Dar es Salaam haya tulionayo, unakuta mtu anapanga chumba kimoja na sebule, chumba kimoja tuna sebule, alafu huyo mtu anaagiza mfanyakazi aje. Huyo mfanyakazi atalala katika mazingira gani? Asipolala kwenye sofa, basi kutakuwa na godoro ambalo atakuwa anatandikiwa chini. Sawa, ni godoro sawa sawa, lakini maisha atakayokuwa anayaishi huyo binti hayatakuwa maisha ya uhuru. Sasa kama unalala sebuleni, si ndio hivyo? Unalala sebuleni, maana yake ule uhuru wa kibinti hatakuwa nao. Itamlazima alale na nguo wakati mwingine, hata kama na hili jiji letu la Dar es Salaam tunalifahamu lina joto kupita maelezo, hata iwe mvua imenyesha bado lina joto tu. Huyo binti atakosa ule, yaani sijui nizungumze Kiswahili gani upate kunielewa. Kuna vitu huyo binti atavikosa yeye kama binti, ambapo akiwa nyumbani ana chumba chake kinamruhusu kulala hata bila nguo, ni chumba chake. Tanivumilia naongea maneno magumu, lakini nataka nikujenge wewe mama ambaye unaruhusu mtoto wako anaenda mjini pasipo kujua anaenda kuishi mazingira gani. Lakini pia na wewe mama ambao unampokea mtoto wa mwanamke mwenzako, unaanza kumweka kwenye mazingira ambayo laiti kama angekuwa mtoto wako usingeweza. Kwa nini usimchukulie huyo binti kama ni mtoto wako? Kwa nini usichukue tu ule moyo kwamba huyu binti ni mtoto wa mwanamke mwenzangu? Unaanza kumweka huyo mtoto kwenye maisha ambayo sio sahihi. Hapana. Kwa hiki kizazi of course kimeharibika, lakini chanzo cha kuharibika ni nini? Kweli sasa hivi kuna simu zimechangia asilimia kubwa kuharibu watoto. Kuna vitu vingi vimechangia asilimia kubwa kuharibu watoto. Lakini wewe mama mzazi ambaye unamlea mtoto wako kwenye njia impasayo, Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, hata iacha hata atakapokuwa mzee. Sasa hiyo njia ambayo wewe umeanza kumfundisha, lazima wewe mwenyewe ndio uwe kiongozi, uendelee kumlea hata atakapokuja kuolewa huyo binti, bado atakuwa ana adabu na mume wake, ana adabu na familia yake. Na ndio maana leo kuna vibinti vinaolewa havina adabu, havina heshima. Kwa sababu gani? Havikulelewa kwenye njia ambayo walitakiwa hao mabinti walelewe. Wamejilea wao mjini, wapo hapo tu, misuruali huku na huku, yani wapo hapo tu. Kwa hiki kizazi hakijaharibika kwa kupenda wao watoto, bali wakati mwingine wazazi mmekuwa chanzo cha kukifanya hiki kizazi kitukanwe leo. Ninyi wenyewe wazazi ndio mmekuwa chanzo cha kukifanya hiki kizazi kionekane hakina maana, kionekane ni kizazi ambacho kimepotoka. Hapana, mnaanza ninyi wenyewe wazazi, mnawaruhusu watoto kwenda kufanya kazi bila kujua nini wanaenda kufanya katika mazingira gani. Kwa hiyo wewe mzazi ambao unanisikiliza, kuwa makini sana na mtoto wako unapomtoa nyumbani Akaishi kwa mwanamke mwingine, je, atamlea kama jinsi ambavyo wewe ulikuwa unamlea huyo mtoto wako?